Mimi si nilishawakabidhi? Si mlitoka naye hapa siku ya ndoa?
Sasa hivi yuko wapi?
Kamtafute aliko. Na isitoshe ameshasema hawataki. Huenda amepata wanaume ambao wanaitwa wanaume na sio viji wanaume. Maana mimi ninavyojua mimi kuna mwanamme na wanaume. Sasa wewe sijui uko position ipi.
Sawa sawa. Hapo sasa unanifanya nianze kuamini kwamba kweli wako wazazi ambao wanawatumia mabinti zao kwa ajili ya maisha yao.
Tokea yalonifika, moyo wangu umeumia, siku zote majuto ni mjukuu.
Na vile mrugaruga. Vipi?
Mimi njaa inaniuma.
Njaa inauma? Kweli?
Ndio.
Unataka kula nini leo tule nini wote? Sasa nenda mwisho pale. Endelea kwenda. Tuendelee. Sasa unasogea mpaka wapi huko? Sogea. Unataka kula nini leo?
Kwani sisi tunakula nini? Tumeanza lini kupangia bajeti chumbani bwana?
Umeniambia nimeolewa na wanaume wawili. Sasa ina unaogopa kitu gani? Eh?
Naambia mwenyewe.
Avua sasa.
Naambia kwanza naenda kufanya nini?
Baraka kuogesha.
Kuoga na sipendi mimi. Shem sipendi.
Bwana nini mwana kama mtoto? Wewe si umenizuia siku ile pale.
Sipendi.
Umeolewa na wanaume wawili humu ndani. Basi kakako hayupo, wewe hapo ndo wa pili.
Kwa hiyo
Kuhusu nini? Hutaki nitoke, basi nataka nitoke na wewe.
kama utoki, kwa hiyo niache bwana.
Tulia. Wewe usinitanie. Mipango yangu siku umeniharibia, sijatoka.
Shemeji.
So let me be mad. I hate sex. Sudi Becker.
Yeah. Mbona simkumbuki mwambeni, anajipata buza nini? Muulizeni ye kwani alitakaje? Siku akinitukana mwacheni, kwani atanipunguzia nini? Muulizeni ye kwani alitakaje? Kwanza sina ex, mina watu walotumwa na mijini, atena sipepesi. Sasa mimi mwogope nini? Nasikia tetesi anasema mimi naye hatuachani, ajue si rahisi, kama ikiwa niende motoni. Mapenzi shakuwa vita, amani na yeye tena sitaki, nimeshasahau yalopita, alipanga kunipotezea wakati.
Mambo mengi kichwani.
Utakuja kuvua nguo basi uziweke kichwani. Niambie.
Mimi niko sawa. Sijui wewe.
Mimi namshukuru Mungu. Mimi nadhani nimekuelewa. Hili jambo tutakaa tuliweke sawa.
Ndio.
Hili swala litakwisha. Kwa sababu mimi nataka nitafanya utafiti na mdogo wangu yule ili tujue nini kinamsumbua huyu binti na ni nani anaharibu hii ndoa yake. Tukishalijua hilo, takaa naye chini na kumwelimisha.
Sawa sawa. Mimi nashukuru Mungu kwa sababu hata Mwenyezi Mungu hapendi kuona ndoa ikivunjika.
Ni kweli kabisa.
Mwenyezi Mungu anapenda sana kuwaona wale watu ambao wanashikamana kuhakikisha ndoa ambayo inaelekea kuvunjika ikaungana. Na ndoa inapovunjika huwa ardhi na mbingu zinatetemeka.
Na sio ardhi na mbingu tu, hata wale malaika wako wanakaa pembeni mnapoachana.
Ndio. Kweli.
Kwa sababu hawataki kwenda kuwa mashahidi wa kesho.
Sawa sawa.
Alafu kingine, unajua hawa watoto wetu bwana wa siku hizi wamekuwa ni waongo sana. Binti kila anapokuja, mara leo hili, mara leo hili, mzazi unakuwa unashindwa kuelewa. Yaani ni sawa kama vile watu wanasema hata mbwa hajui kusema, lakini unapompiga mwanae utumbo unacheza.
Nimekoswa hela ndefu tu, afu tunaenda kuleta habari zako za kiwaki hapa. Hem, tulia basi. Unakuwa kama mtoto.
Nakuja kusema sipendi. Sipendi hiyo tabia.
Sasa upendi nini? Atoka kama hutaki.
Niache tu.
Toka.
Nalazimishana mapenzi.
Na ulako je mwambie kakako, maana mbea mbea sana ukwambia nataka unasema ulikuwa unataka kunibaka.
Nasema
Sema.
umenishawishi.
Wewe ndio unataka kunibaka.
Naongea tu.
Afu wewe kubwa jinga. Vitu vya bure unapata kwa bure afu ha.
Niache huko, achana na mimi.
Wewe Adija kweli?
Hadija bibi yako.
Wewe Adija.
Ndio maana nimekataa. Na kulingishia nimekataa.
Hebu toka huko.
Nimekuwa jamani.
Na ukomo, yaani wewe akili hauna. Kama chizi hivi. Sina kataa ofa kabisa, ofa ya bure. Kama chizi. Sasa mimi nimemshindwaje yule? Singemkamata tu. Ningekiweka hapo kitandani.
Sawa sawa.
Alafu kingine, unajua hawa watoto wetu bwana wa siku hizi wamekuwa ni waongo sana. Binti kila anapokuja, mara leo hili, mara leo hili, mzazi unakuwa unashindwa kuelewa. Yaani ni sawa kama vile watu wanasema hata mbwa hajui kusema, lakini unapompiga mwanae utumbo unacheza.
Ni kweli.
Sasa vipi mimi binadamu? Kwa hiyo mimi nadhani hili ni swala tu la kukaa na kuliweka sawa. Lazima tukae tuchunguze kwamba huyu mtu anayempa shida ni nani, anayeharibu hii ndoa ni nani. Tukishajua basi hilo swala tumelimaliza.
Basi mimi kwanza nashukuru kwa sababu hata mimi pia ilikuwa sina amani kabisa kule kwa mjomba wangu.
Ndio.
Si umeelewa? Lakini kwa kuwa leo tumefikia tamati, mimi nikiwa kama mzazi na wewe ukiwa kama mzazi, tukakubaliana, tukusanye nguvu, tupambane, tujue jinsi gani hao watoto tutaweka sawa.
Ni kweli kabisa.
Ni jambo la msingi sana.
Ni kweli kabisa.
Basi sawa, mimi nilifuata hilo tu.
Wewe ondoa shaka. Hili litakwisha kwa kudra za Mwenyezi Mungu.
Basi sawa.
Tumuombe Mwenyezi Mungu alete wepesi wake.
Haya, asante.
Sawa.
Shehe. Hello. Hello. Asalamu alaikum.
Wa salam, karibu.
Asante. Mimi naitwa Omiko, naishi nyumba hiyo hapo jirani hapo.
Nakufahamu.
Sawa. Nilikuwa napita hapa lakini nikaona nije nikusalimie jirani, lakini kama hutojali nilikuwa naomba nikualike nyumbani siku yoyote au muda wowote, kwa sababu sasa hivi mimi naenda hivi, naenda hapo NSSF mara moja. Kwa hiyo kama baadaye, kesho, kesho kutwa, na maongezi naye kidogo shehe wangu.
Basi sawa, ondoa mashaka, mimi nitafika.
Tumuombe Mungu. Mimi nashukuru bana. Nashukuru kwa kunipokelea ombi langu.
Haya, asante.
Haya, asante bana.
Haya, karibu tena.
Tutaonana kwa muda mwingine.
Amina, inshallah. Karibu sana.
Sikujua kama yangetokea yalonifika, moyo wangu umeumia, Siku zote majuto ni mjukuu. Kwenye hii dunia tunajifunza kutokana na makosa, yeah. Na changamoto za ndoa zinanitesa, zinafanya nijute hata kupenda tena. Ni wangu moyo, ni moyo. Changamoto za mapenzi zinaniumiza moyo, mi moyo, moyo. Changamoto za mapenzi zinaniumiza moyo. Mwanamke huna huruma, mwanamke huna haiba, mwanamke huna tasoni. Tumefunga ndoa kwa upendo na bashasha, nyoka umebadilika na sumu unanitemea.